Njia kukusalimu kupitia jina lipitalo majina yote. Kwanza namshukuru Mungu na kumbariki Mungu kwa kuwa miongoni mwa watu ambao katika ibada ya leo nimeshiriki, kwa sababu maisha ya ibada ni maisha ambayo yanazidi maisha ya aina yote. Maisha ya ibada ni maisha yaliyofunua mwanadamu halisi, maisha kabisa kabisa, maisha yalitokana na ibada. Ukisikia kila siku saa 9 saa ya kusali, walikuwa wakijitafuta, wakitafuta asili zao ambazo waliziacha au walizipoteza pale Edeni. Kwa hiyo ibada ndiyo kifaa pekee au ndiyo mahali pekee pa mwanadamu alitakiwa patikane kwa ajili ya kujitafuta au kutafuta ule uungu aliopoteza. Kwa hiyo kwa leo namshukuru Mungu sana kujikuta ni miongoni mwa watu ambao waliofanya ibada, nami nimekuwa nikiwa sehemu ya ibada. Sasa mbali zaidi, nimekuwa kwenye ibada ambayo ni ibada ambayo unaanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, ni mfululizo ibada, ibada yote nini, unaendelea kujitafuta, kujitafuta, kwa sababu tulipotelea mbali. Kwa hiyo unatumia nguvu kubwa au winch yenye uwezo mkubwa ili kuendelea kujitafuta, kufika kwa wepesi. Kwa hiyo na hazijaniacha kama ni hivyo, zimeniacha na marupurupu ya kuacha kujichua. Wewe ndio umefanya ibada ya kuanzia asubuhi mpaka asubuhi saa 4, saa 4 mpaka saa 7, saa 8. Unaanzia saa 4 unamaliza saa 8, unaanzia asubuhi saa 1 unamaliza aidha saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Ila mimi nazungumzia ibada ambayo inakuwa na uwezo wa kutoa ile tabia iliyo ndani ya mtu na kumsaidia mtu macho sio katika ulimwengu wa roho, na kumsaidia mtu anakuwa na ule ujasiri wa kuzungumza, nilikuwa najichua, sasa hivi sijichui. Napoongelea kujichua, ili tunazungumzia janga la taifa. Napoongelea kujichua, haina wazee, haina wenye familia ambao wameoa hawajaolewa, ambao eza wako single, vyovyote vile. Naongelea jamii ya watu wa aina zote. Napoongelea kujichua, naongelea jamii ya watu wa aina zote, iwe jinsia ya kike au ya kiume. Utabadilisha jina tu kwenda kwenye usagaji, namna yote yote yote, yote sawa, kwa sababu jina ni lengo ni kujichua. Namshukuru Mungu sana kufanya ibada ambazo zinakuwa zinasafisha na kublasha akili na kuwa na mtazamo tofauti na mtazamo ambao nilikuwa nao hapo awali, kwa sababu mtazamo wa awali ulikuwa ukiangalia wakati mwingine binti anapita, wakati mwingine unakuwa unaangalia, kwa sababu ndani kimejaa namna ya mawazo machafu. Kujichua kunaambatana kuangalia picha chafu na mambo kadha wa kadha, kwa sababu kitendo cha kuangalia picha chafu itakupelekea kila jinsia tofauti na wewe inayopita na kuna unaangalia unasaminisha kwamba mtu kama yule alikuwa hivi na hivi na hivi, huyu anaweza akawa hivi na hivi. Inajenga tamaa kwa sura kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ibada iliondoa kujichua, ilienda kuondoa kuangalia picha chafu, ilienda kuondoa kutazama sketi zinakuwa zinapita na kuingiza mtazamo mpya juu ya mwanadamu kwamba hiki ni kifaa ambacho Mungu anaweza kukitumia kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Hivyo namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Lakini pia simshukuru Mungu tu, ila namshukuru na mtumwa wake Mbarikiwa Mwakipesile ambaye ni sosi ya mfumo huo. Hata kama serikali inamtesa kwa namna moja nyingine, inamsumbua huko na kule, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya yeye kusimama kidete mpaka mimi kufika hapa nilipofika, kufika hapa nilipofika, na kuwa na ujasiri kwamba nilikuwa najichua, sasa hivi sijichui. Unaitazama picha hii, huenda ukawa hauna ujasiri, lakini nikwambie inawezekana. Nawe kutokujichua inawezekana, ni kuamua, inawezekana. Ukiamua tu inawezekana. Ni kweli unaweza ukaamua, kama mimi nilivyokuwa nikiamua, nafanya ibada huko nyuma na unakuwa ni mwimbaji nini, sijichui tena, nashangaa kwenda hali ile inarudi, kwa sababu nguvu ilikuwa chache. Wakati mwingine unapoona kuna jambo haliko sawa, basi inakutaka uongeze jitihada juu ya maombi, kwa sababu tunapozungumzia maombi, maombi ni foili. Unapokuwa gari linapokuwa limekwama kwenye tope fulani na linatakiwa liendelee na safari, limekwama kwenye tope fulani, pale inahitajika jitihada ya hapa na pale, inapigwa accelerator mpaka unatamani accelerator ni kama vile imefika mwisho, lakini unahisi kama vile haijafika mwisho, yaani accelerator inakanyagwa kweli kweli. Pale ni accelerator upande wa gari. So, wakati mwingine imekuwa imeshindikana, una apply foil, maanake hapa hii swali imeshakuwa tete. Kwa hiyo napozungumzia kuamua, maanake unaamua afu then unaongezea na jitihada ya maombi na ibada. Hicho ndio kitu ambacho kikuu kilichonisaidia kuwa na nidhamu kwenye maombi na ibada, kuwa na masafa marefu. Ulikuwa unaomba dakika 5 10, sababu huko kwingine ni dakika 5 10 20, nyingi sana hizo. Unaongeza nusu saa, haitoshi. Unaongeza saa, haitoshi. Saa na nusu, haitoshi. Masaa mawili kwenda mfululizo, sio hapa mfululizo. Unatafuta kublasha akili, kublasha akili, kwa sababu kitendo cha kujichua maana yake tuliharibiwa katika akili. Tulisikia kwingi, tulisikia taarifa chafu tukaharibiwa, kwa sababu taarifa mbaya zinaharibu tabia njema ya mtu, na taarifa njema zinaweza zikaondoa tabia chafu ndani ya mtu na kumuundia tabia njema. Kwa hiyo inawezekana, inawezekana. Mchana usiku wa leo, no, sio mchana, usiku baada ya ibada, usiku sana na kutangazia inawezekana. Amua, inawezekana. Mwenzako nimeweza, kwa msaada wa ibada, kwa msaada wa Mungu nimeweza. Lakini pia kama Paulo alivyosema kwamba ni neema pamoja nami, lakini pia nami naweza kusema kwamba nimeweza pamoja nami pia kuonyesha ile jitihada na ule moyo wa ushirikiano kutafuta kubadilika. Inawezekana. Neema ya Kristo iwe nao. Amen.